Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa neema na nafasi aliyotupa leo. Kwa furaha kabisa nataka niongee mambo mazuri kabisa. Title yangu leo inasema kwamba mwanamke ni lango la Mungu. Mwanamke ndiyo lango la Mungu duniani. Japo ni vigumu sana kueleweka kwa wale ambao wako rohoni, lakini napenda iweze kueleweka mapema kabisa kwamba ni kweli aliyekosa sana pale Edeni alikuwa ni mwanamke, lakini kupitia mwanamke huyo huyo ikaandikwa kwamba uzao wa mwanamke ndio utakaomponda shetani kichwa. Uzao wa mwanamke ni mwanamke huyo huyo, mwanamke ambaye alikosea sana, alafu huyo huyo ndio inaandikwa kwamba uzao wa mwanamke ndio utamponda shetani kichwa, sio uzao wa Adamu, kwa sababu Adamu hakukosa. Kwa uzao wa Adamu ndio utamponda shetani kichwa, bali uzao wa shetani, uzao wa Eva, uzao wa mwanamke ndio uliomponda shetani kichwa. Ndio maana Yesu alizaliwa kwa bikira, alizaliwa kwa bikira ili lile neno litimie kwamba uzao wa mwanamke, mwanamke peke yake akatokeza kiumbe ambaye kupitia huyo kiumbe alimponda kiumbe huyo, akamponda shetani kichwa kwa pale aliposulubishwa msalabani. Ile ndio ilikuwa kazi kamili ya ukombozi. Tusome andiko katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18, anasema kwamba kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mwenyewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliadhimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu, mchukue Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Hayo yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa manabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao atamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mwana. Bikira, mtu ambaye hajajua bado mume. Unakuja kuona kwamba hapana, Mungu kampenda sana mwanamke, kampenda sana mwanamke, kampenda sana mwanamke. Anachohitaji tu ni kujiamini, kujiamini na kujikubali kwamba hapana, tumependwa sana, kwa sababu sisi wanawake, sisi ni lango la Mungu, sisi ni lango. Bila sisi Kristo asingekuja, bila sisi. Ndio maana mwanamke peke yake kambeba Kristo, na mwanamke peke yake ndo alimlea Kristo, mwanamke peke yake ndo alimjali Kristo, mwanamke peke yake ndo aliyemzika Kristo, mwanamke peke yake alimpaka Kristo mafuta, mwanamke peke yake ndo alitambua thamani ya Kristo. Lakini Yusufu, hata Yesu alipouawa, Yusufu hata hakutajwa kwamba Yusufu alifanya nini baada ya Yesu kufa, haitajwi tena. Lakini mwanamke Mariamu alisumbuka mara kwenda kumpaka mafuta, mara kwenda kuangalia kaburi. Walioshuhudia, waliopata taarifa za kufufuka kwa Yesu ni wanawake. Sasa shetani anapopambana sana ni wanawake wasiweze kujitambua. Hapo ndo kuna vita za kila namna, lakini lango la Mungu ni wanawake. Kwa hiyo mwanamke akiamua tu kushupalia na kukomalia jambo, ana uwezo wa kutokeza matokeo makubwa, kwa sababu Mariamu yeye alishupalia na kukomalia, alishupalia na kukomalia kwenye ubikira wake. Hatimaye baadaye mbingu zikamchagua kwamba wewe basi uwe lango la Mungu kuja duniani. Moja kwa moja, mtu wa Mungu, ngoja tusome tena hukumu inaposomwa katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ile sura ya 3 na ule mstari wa 9. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia Ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? U uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Anasema huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Sio uzao wa Adamu utamponda shetani, utamponda nyoka kichwa. Uzao wa mwanamke ndio utakaomponda shetani kichwa. Uzao wa mwanamke, mwanamke peke yake ndo lango la wokovu ulimwenguni. Bila mwanamke wokovu usingetokea. Manake Kristo alipokuwa anakufa pale msalabani, pale ndo shetani alipondwa kichwa. Ndio maana kwa kazi ya msalaba watu wote tumepata wokovu. Kwa kazi ya msalaba, yani alama msalaba, msalaba ule una ndio maana msalaba ndo alama pekee ambayo iko duniani, itakumbukwa vizazi vyote, hata dunia ikifutika bado alama ya msalaba tutaikuta mbinguni. Kwa sababu msalaba, kitendo cha kukita chini alafu na kuelekeza mbinguni, tafsiri yake ni kupatanisha mbingu, kupatanisha dunia na mbingu. Manake msalaba ni kiunganishi. Ndio maana Kristo alipokuwa anauawa hakukatwa kata na mapango tu au hakupigwa mawe tu kama Stefano au hakukatwa kichwa tu kama Paulo, kwa kuwa ni kweli kilichokuwa kinahitajika kwa Kristo akitoe ni damu. Lakini kwa nini walitumia mti kuusimika chini alafu na kuusimika mbinguni, kuusimika kwenye anga, kwamba mti ukite chini alafu uelekeze juu kwenye anga. Walimuia juu ya mti ili awe kipatanisho katikati ya mbingu na dunia. Yeye alikaa katikati kuwa mpatanishi. Kwa uzao wa mwanamke ukamponda shetani kichwa. Kwa pale msalabani ulifanyika upatanisho mkubwa sana pale. Upatanisho mkubwa sana ulifanyika pale. Manake bila mwanamke ulimwengu usingeokolewa. Bila mwanamke. Ndio maana nimependa nikushirikishe somo hili, nasema mwanamke ndio lango la Mungu. Mwanamke ni kweli, mwanamke alikosea sana. Ni kweli kwa sasa wanawake ndio wameharibika sana, lakini mwanamke akijitambua, akisimama kwenye nafasi yake, akishupalia jambo, mwanamke ndo lango la Mungu. Mwanamke, nisome katika kitabu cha Ibrania pia, Ibrania 11 uweze kuona mwanamke alivyo lango la Mungu. Wanawake ambao wanajitambua, ambao pia walioamua kujitambua. Sababu mwanamke akiamua kujitambua ni moto mwingine kuliko wanaume. Wanaume wanajihesabia haki tu na kushindwa kuwa na moyo wa upambanaji. Katika kitabu cha Ibrania, katika kitabu cha Ibrania mstari wa ngapi hapa? Katika kitabu cha Waebrania anaposema kwa imani yule kahaba, katika kitabu cha Ibrania mstari wa ngapi hapa? Ibrania, au ili niweze kupata maana nzuri, anasema kwa imani Ibrahimu, tuweze kuruka hapa. Anasema kwa imani yule kahaba hakuangamia pamoja na walioasi, kwa kuwa aliwapokea wale wapelelezi. Nisome katika kitabu cha hicho cha Waebrania 11 mstari wa tutaanzia mstari wa 25, anasema mstari wa 24 anasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, anasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri. Mstari wa ngapi hapa anasema kwamba mstari tuende moja kwa moja kwenye mstari wa 31 anasema kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Kwa imani yule Rahabu aliyekuwa kahaba Kuangamia pamoja na walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi, kwa kuwa alifanyika lango la Mungu, kwa kuwa alifanyika lango la wapelelezi. Kwa kuwa huyu Rahabu ni kweli alikuwa kahaba, lakini alijitambua. Kwa hiyo mwanamke ni lango la Mungu. Hata wanaosema sijui mwanamke asihubiri, mwanamke asifundishe, hawajui mwanamke ambaye hataki kufundisha ni mwanamke wa aina gani. Kuna wanawake wa aina mbili. Kuna mwanamke ambaye anaweza akawa chini amevaa suruali, lakini kichwani ni sketi. Kwa hiyo kuna wanawake ambao kichwani ni wanawake, lakini wanaunguruma sauti kabisa. Kuna wanaume ambao kuna wanaume ambao wana akili za kike, kuna wanaume ambao wana maamuzi ya kike, lakini kuna wanawake ambao wana maamuzi ya kiume. Kuna wanawake ambao wana moyo wa kiume. Sasa hao ndio ambao ndio lango la Mungu. Mariamu alikuwa lango la Mungu, na natamani mwanamke yote utakayesikiliza klipu hii, basi ujiamini kwamba wewe unaweza ukasimama kwa nafasi yako ukawa lango la Mungu kwa wakati huu tulionao. Kama ukiangalia mitandaoni na mamangu mimi, mama mchungaji wangu mimi, yule si mwanamke, si mwanamke. Tunamuita mama tu kwa sababu ndo ishazoeleka hivyo duniani tangu mwanzo, lakini yule si mwanamke, ni mwanaume kabisa. Maamuzi yake, mipango yake, mikakati yake na upambanaji wake, yule si mwanamke. Sasa yule ndo lango la sisi pia kupona. Kwa mwanamke ni lango la Mungu. Wanaosema asihubiri, hawa hawajui tu mwanamke wa aina gani ambaye hatakiwi kuhubiri. Mwanamke yoyote wa kiakili huyo hatakiwi kuhubiri. Lakini kuna watu ambao kijinsia ni wanawake lakini kiakili ni wanaume, hawa wanatakiwa kuhubiri kwa sababu hao ni lango la Mungu duniani. Neema nyingi ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe na kutakia wakati mwema kabisa. Amen.